Watu wangu wa nguvu, nimerudi na content ingine moto. Make sure you have subscribed, comment and share. What's up, what's up everybody, mazee ni Dr. Yule Mcoast mazee, na nimerudi na content moto nakwambia. So watu wengi wamekuwa wakiuliza about TB. TB, it is a bacterial disease that affects the respiratory tract, na hii bacteria tunaitaga inaitwa Mycobacterium that causes TB. So pale nikikuregesha nyuma uta realize kwamba kila mtu ambaye ni Mkenya utapata kwamba ako na chanjo ile ambayo tunasemaga ya BCG. Ukiangalia mkono wako wa left arm utapata kwamba mtu ashadungwa hiyo chanjo ya BCG. So hiyo BCG inasaidia ama inakinga mtu kutokana na hiyo TB. So utajuaje kwamba mtu ako na TB? Ama nitajuaje kama mimi niko na TB? So kitu cha kwanza ambacho utaona kwamba ni ile tunaitaga night sweats. Yaani unapata hiyo wakati hakuna joto lakini unatokwa na majasho sana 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 usiku. That's one of the big sign ambayo utapata mtu ambaye ako na TB atakuwa anakuambia. Another thing utapata kwamba ako na kitu tunaitaga productive cough, ambao sasa cough unapata imechukua some weeks, nyingine inachukua hata some month, unapata persistent cough haiishi. So unapata ni hiyo productive cough. So cough pia huwa ina present na watu ambao wako na TB. Another thing tunasema ni loss of weight. Unasikia mtu amepoteza 10 percentile ya body weight, yani unapata weight inapungua each and every time. Unapata weight kila wakati unapata weight inapungua kwa kiwango kikubwa sana. So pia hiyo ni another sign ya kuonyesha kwamba uko na TB. Wakati mwingine utasikia watu wako na kitu tunaitaga lymphadenopathy, ambao lymphadenopathy ni swelling of the lymph nodes. So unaweza pata hapa kwa armpits kuko na hizo the lymph nodes. So unaweza pata pia zimefura, they are swollen. So itaga lymphadenopathy. So watu wa TB wakati mwingine utapata mtu ako na hiyo lymphadenopathy. Another thing ni hiyo fever. Utapata pia wako na fever. Anorexia ambaye ako na yani pia chakula pia appetite inaenda chini, unapata the patient is anorexic. So those are the major signs ambazo utapata mtu ambaye ako na TB ana present nazo. Unaona? No, so unaweza kudifferentiate na pneumonia kwa sababu pneumonia huwa inakuwa acute. Na ile utasikia uko na sharp stabbing pain. Na in pneumonia unapataga yani it takes just a few days unapata inaisha. Hata kama ni cough inaweza present na cough ama isi present na cough. So hiyo ni pneumonia. So and how do we test TB? So TB ni ya kuwaga tested na wengine tunasemaga unaweza fanya GeneXpert. GeneXpert ni mate ama kikohozi utatoa, then kitapelekwa kwa maabara, kitaenda kitestiwe kama uko na hizo chemichemi za TB. Another thing wanasemaga ni Mantoux test. Okay, hiyo haiko common sana. The most common test ni hiyo tunasema hiyo sputum for GeneXpert. Ama hiyo tunaitaga ingine acid fast bacilli AFB. Pia inaweza ikatumika to diagnose TB. Na TB ni ugonjwa ambao unatibiwa. Mtu anatibiwa na anapona na unakuwa umerudi katika hali yako ya kawaida. So unapoenda hospitalini ukienda kueleza daktari asikie kwamba uko na hizo baadhi ya hizo signs ambazo nimesema, most probably watakwambia kwamba wakuscreen TB. So TB ni ugonjwa ambao unatibiwa na unapona kabisa na mtu anarudi katika hali yake ya kawaida. So kama kuna yote ambaye ako na anything ambayo angetaka tuongeze on TB, angetaka kujua kitu chochote kuhusu TB, anaweza akacomment. Na before hata nisahau, watu wengi wanasema kwamba ati mtu ambaye ako na TB ako na HIV. So that's a myth and misconception. Unaweza kuwa uko na TB but hauna HIV. You can be HIV negative and pia ukakuwa uko na TB. So haimaanishi kwamba ati Lazima ukuwe HIV positive ndio upate TB. Mwili inaweza kuwa imepoteza immune kwa sababu ya magonjwa mengine, sasa TB nayo ikakuja kama opportunistic infection. So hiyo myth inafaa muondoe. So with those few things mazee, nataka pale kwa comment section mniambie how do you think about the topic, na maybe ungetaka nini tuongelee katika our next video. Bye bye.